Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha bwawa la mto Mbulumi wilayani Mvomero mkoani Morogoro kujaa na kupasuka kingo zake na kusababisha vifo vya watoto wawili wa kiume, huku maji hayo yakizoa nyumba 7, ng'ombe 43, mbuzi 150, kondoo 120 na kuku 100, kondoo 102 kumradhi, na kuku 120. Kutoka mkoani Morogoro, Sifuni Mshana nayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Mvomero Mwalimu Mohamed Utali ameeleza jinsi mvua hizo kubwa zilivyoleta athari katika wilaya hiyo.
Mvua hizi zimesababisha matatizo mbalimbali ikiwemo baadhi ya nyumba za wananchi kubomoka, lakini mifugo katika maeneo ya wafugaji kufa kwa maji. Lakini yapo matukio ambayo yametokea baada ya mvua kunyesha ambako mwanafunzi mmoja aliogelea katika maji na maji yakamzidi uwezo akafariki. Lakini tukio lingine limetokea katika kijiji katika kata ya Muhonda ambapo mwanafunzi vile vile aliamua kwenda kuogelea katika dimbwi la maji na maji yakamzidi akafariki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawaelekeza na kuwaasa watoto wao wasiingie katika madimbwi haya ya maji, kwa sababu anaweza kadhani maji ni ya kina kifupi, lakini maji yale ni ya kina kirefu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Wamiluhindo akizungumza na ITV katika moja ya bwawa alikofia mtoto mmoja, ameshauri jeshi la polisi kuweka utepe wa uzio katika mabwawa hayo ili kuepusha watoto kucheza cheza wakati wa mvua.
Wito wetu sasa hivi tunachotaka kufanya hapa, tulikuwa tunaongea na mkurugenzi pia tukashauriana kwamba sasa hivi ni vizuri tukaanza kuzuia watoto wasiwe wanakuja kuogelea.
Kwa majuzi kulitokea mafuriko katika bonde la Mgongola, zikapelekwa mbuzi kama 150 hivi na maji pamoja na makondoo. Tulijaribu kuokoa lakini jitihada zikashindikanika, tukaokoa chache, lakini nyingi ziliondoka na maji.
Hata hivyo, ITV imetembelea na kuzungumza na baadhi ya wafugaji ambao mifugo yao imesombwa na maji, na hapa wanaeleza jinsi kadhia hiyo ilivyowakuta.
Kweli maji yametokea, maji ni mengi na vitu vimeathirika mengi sana.
Ilitoa maji, maji yakafurika, yakaja mpaka makambini kule ng'ombe wanapokaa, ndio yalisababishwa tu na maji hayo na mto.
Kwa nataka uniambie kwamba ni hasara kiasi gani ambayo mmeingia wafugaji wa eneo hilo la Kambara?
Ni idadi kubwa sana, mifugo mingi imepelekwa na maji, mbuzi, ndama wengi wameenda na maji sana. Wao ndama wengi wamepelekwa na maji.
Kutoka Morogoro,